Arrahmani juu ya arshi amestawi. Wakawa wanauliza au mtu akajitokeza kutaka kujua kustawi huku ni vipi, Mungu kastawije? Je, anataka kujua istiwa ya Allah ikoje? Akamwambia alistiwa'u ma'lumun walkaifu ghairu ma'qul au walkaifu ghairu ma'lum. Zikaja riwaya nyingi, alistiwa'u ma'lum walkaifu majhul, moja katika riwayati hizi ambazo ni dhaif, lakini zipo nyingi ambazo zimekuja, walkaifu anhu marfu au walkaifu ghairu ma'qul. Zote hizi zote zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake alizokuwa amejizungumzia hakuna mwenye kujua uhakika wake na muradi wake isipokuwa yeye, na sisi tuamini tu. Kwa hiyo tukasema madhehebu yetu sisi ni tafwid na ta'wil ikihitajia, kukiwa na dharura ya kumfahamisha mtu au ikiwa kuna karina na vile vile majaz tunayatumia, na vile vile hakika tunaitizama. Yote hizi ni tools za vifaa ambavyo ulama wetu wameweza kututafsiria na kutueleza tunawezaje tukazifahamu sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ambao wameitwa arrasikhuna fil ilm, ambao wanajua miongoni mwa zile aya mutashabihat na muhkamat ambazo la ya'lamuha illa Allah, warasikhuna, na wao wamehusishwa katika ilmu hiyo. Miongoni mwa mambo mazuri wanayoyasema husema rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi, tunajua kwamba wewe ni mwenye kuwakusanya watu, Mola wetu, hiyo siku ambayo haina shaka itafika. Tunajua ewe Mola wetu kwamba wewe ni yule ambaye unawakusanya waja wako kwa siku ambayo haina shaka na si kawaida yako kukhalifu miad. Hili wamelisema baada ya kusema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, usizipotoe nyoyo zetu baada ya kutupa uongofu. Yote haya ni maneno yanayosemwa na arrasikhuna fil ilm. Yote ni maneno yanayosemwa na watu wenye imani ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua muhimu sana hizi, sio za arrasikhuna peke yake, za kila man yaqulu la ilaha illa Allah. Kwa alipozungumzia ayat mutashabihat na muhkamat, kuna dua hizi au kuna maneno haya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Aya zetu za leo, innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar, hakika wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu, hawakumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawatofaliwa na mali zao, hakitofaa chochote kile walichokichuma katika mali zao wala watoto wao kutokana na Mwenyezi Mungu na kitu chochote, na watu hao ndio watakaokuwa kuni za moto. Waqud huna bimaana kile kichocheo ambacho kinaufanya moto uwake kwa wingi. Tizama katika aya nyingine Allah anasema waquduha hijara, kuni zake huo moto ni mawe na watu. Yani kila likiingizwa jiwe katika ule moto, ule moto ndo unawaka vizuri zaidi au unawaka kwa nguvu zaidi. Sasa sio mawe tu, mara nyingine ili uwake vizuri moto waingizwe watu katika ule moto. Umeona moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unawaka kwa mambo mawili au kwa vitu viwili hivyo. Kwa hiyo katika ile Suratul Baqara sema waquduha an-nasu wal hijara, na hapa katika Suratu Ali Imran innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar, na watu hao ndio watakaokuwa kuni za motoni. Ya Rab, usitujalie miongoni mwa hao watu. Hizi aya zimezungumzia vitu viwili. Ulama tafsiri wanatuambia innal kafaru, waliomkufuru Mola wao, lan tughniya anhum, hazitowafalia chochote, Amwaluhum wala auladuhum an rahmatillah lan tughniya anhum, hazitowafaa kwamba au hazitowa, lan tadfa anhum, hazitowaepusha au hazitowatetea au hazitowatosheleza, kwa maana kwamba huwezi ukapata mali na watoto ikawa wewe ni ghaniyun an rahmatillah, kwamba maadamu una mali na watoto eti huzitaki tena rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, au maadamu una mali na watoto unaweza ukasaidika zikakutetea hivi na adhabu ya Allah, au maadamu una mali na watoto vinaweza hivi vitu vikakuprotect kutokamana na majanga yoyote yasikufike kutoka kwa Allah. Lan tughni, harfu an-nasbi na istiqbal abadi kabisa, haiwezekani. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum. Tena ibara hii ilikuwa inatosha tu, lan tughni anhum amwaluhum wa auladuhum. Ingekuja tu wao hii ingekuwa ina atifa haya yanayokuja huyu na huyu, lakini ilipokuja wala, hii ni kuonyesha kwamba hapa hakuna uwezekano wowote wa hivyo vimali vyako ulivyokuwa navyo wala watoto wako kukutetea na adhabu ya Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Shay'an, tanwini hapa nisema litaqlil, ile hata kama kitu kidogo kiasi gani hakiwezi kikakufaa, haitokufaa chochote, hata mithqala dharra huwezi kufaliwa, maadamu mali zako hizo ambazo ulikuwa nazo unazo, lakini imani huna, hukumwamini Mola wako. Maadamu watoto lakini hukumwamini Mola wako, hawatokufaa na kitu chochote. Si mali ndizo zinazowashughulisha watu kama walivyosema al-A'rab, al-mukhallafuna min al-A'rab, shaghalatna amwaluna wa ahluna, kimetushughulisha ya Rasulullah mali zetu na watoto wetu na jamaa zetu. Mali ndio inamshughulisha mtu na watoto ndio wanashughulisha watu. Ndio maana utajiri ni wa aina mbili. Kuna yule mwenye utajiri wa mali, lakini kuna yule mwenye utajiri wa watoto. Yule mwenye utajiri wa mali kikimsibu cha kumsibu, cha kwanza huwa anafikiria akaunti yake, na ndio maana hata maisha yake yote anawaza tu, mimi si pesa ninayo, benki kuna kiasi fulani, mimi si pesa ninayo. Sasa akiumwa, akipata msiba, akiwa na harusi, akiwa na matanga, akiwa na koti na kesi, akiwa na kesi kotini, lolote likitokea, anafikiria mali yake kwamba pesa ninayo, naweza nikafanya. Ikitokea safari, ikitokea jambo lolote, pesa, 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 pesa. Lakini asiyekuwa na pesa ana watoto. Yakitokea hayo tuliyoyataja yote, ufikiria watoto wake, mtanisaidiaje watoto, limetokea hili, nifanyieni hili. Basi watoto hata kama ye hana pesa, akiwa watoto kwa nguvu walikuwa Mungu amewapa, wanaweza wakatafuta njia moja au nyingine wakamsaidia. Kwa hiyo asona mali ana watoto, asona watoto ana mali. Kuna wengine hawana zote, hawana mali wala hawana watoto. Lakini pia si kwamba we huna kitu au umesahauliwa. Tumezungumza mada hii vizuri sana katika ayat zetu zilizopita kwamba mali mara nyingine haiwezi ikawa ni kila kitu. Mmoja katika watu wenye hikma alikuwa akisema, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, hawa watu aina hii lazima wasiwepo katika maisha yako, utapata kufanikiwa. Yule mtu ambaye yeye akikutafuta anakupata, lakini wewe ukimtafuta yeye humpati. Kuna watu aina hiyo, mfano yani yeye akikuhitaji unapatikana, always uko available kwa ajili yake, lakini wewe ukimtafuta yeye hapatikani kabisa. Unaona sasa hapa kuna mushkili. Mbona wewe ukinihitaji mimi unanipata wakati wowote, lakini nikikutafuta wewe mimi sikupati? Huyo mtu wa kwanza. Nasema mtu wa pili, yule mtu ambaye anafikiria mali inaweza ikafanya kila kitu, kila kitu. Yani mali ndio kila kitu, mali is everything. Yani Pesa ndo kila kitu. Mtu anayewaza hivyo, anafikiria hivyo. Tena sio tu anafikiria kwamba mali ndo kila kitu, anasema waqad yaf'alu kulla shay'in li ajli almal, na anaweza akafanya kitu chochote sababu ya mali. Yani anafikiria kwanza mali ni kila kitu, alafu anaweza akafanya lolote kwa ajili ya mali. Kuna watu kwa ajili ya pesa anaweza hata akakuua, hata kama wewe ni rafiki yake. Kwa ajili ya pesa anaweza akakukata, anaweza urafiki akauvunja, anaweza akafanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu ya mali. Kwa hiyo watu hawa ni hatari, hawana faida katika life yako. Ni mtu ambaye yeye akikutaka anakupata, akiwe ukimtaka humpati. Mtu ambaye anadhani mali ndio kila kitu. Sasa huyu ndio ukija ukimwambia mara nyingine shida ya kumhitaji yeye, anakupa tu hela. Ukitaka labda nasaha, aweza wanachukua hii, nenda mbele huko kamalize mambo yako. Na yeye anahisi kwamba pesa anaweza akafanya njia yoyote, lakini aipate. Kuna pahala tunakosea hata katika majumba yetu na wake zetu. Kuna watu wengine huwa tunafikiria ili tuwaeke wake zetu watulie kila wakati. Sio mbaya mtu kuipe familia yake asiwe bakhili, lakini sio kila kitu. Kuna wakati mwingine kuna anahitaji dakika 15 labda kila siku akae tu na wewe. Kuna wengine anakuhitaji wewe mwenyewe asikie maneno mazuri. Kuna wengine anahitaji ile uwepo wako, akuone kwamba wewe upo. Lakini wanaume au hasa vijana wa leo wanafikiria kwamba chamwachia karibu milioni nyumbani anatumia tu, hana wasiwasi. Kwa hiyo wewe unapotea. Mke wako umemwachia hela, hana wasiwasi. Wanawake wenyewe wanajua kwamba kuna kipindi ahitaji pesa, anahitaji love na care, na wewe uwe una maneno mazuri kwake. Wanajua hivyo. Na mwanamke kama hajui haya ninayozungumza, huyo sio mwanamke wa kisawasawa. Achana naye. Maanake anasema yeye muhimu mimi unipe pesa tu, hata usiponipenda. Kuna mambo mengine atakutafutia mtu wa kukusaidia. Wewe kazi yako wewe unatoa pesa tu, lakini maneno mazuri anajua atayapata wapi, kufanyiwa vitu vingine anajua atavipata wapi, kufanyiwa mambo mengine ambayo wewe humfanyii, unajifanya uko busy tu, kazi yako wewe kutoa hela, atajua yeye pahala pa kuzipata hivyo vitu ambavyo wewe humpi. Kwa hiyo sio kila kitu kinamalizwa na pesa. Kuna mambo ambayo yanahitajika pesa, lakini kuna mambo mengine hayahitaji pesa. Inahitaji nguvu, inahitaji kuwepo wapo, inahitaji kubeba responsibility, inahitaji kuwajibika, inahitaji kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia yeye ni psychiatrist, ni mtu wa kuwasikiliza watu mawazo nini na kuwapa ushauri nasaha na kutatua kesi zao. Anasema mtu anakuja mara nyingine na kesi za nyumba, yani mapenzi, mambo ya nyumbani, mke na mumewe. Anasema mimi, anamwambia yule mtu anasaha, mimi namfanyia mke wangu kila kitu, mpaka kumfulia nguo zake mimi namfulia, ili tu nimfanye yeye awe yuko happy na mimi, lakini halipatikani. Sasa kuna kitu gani anakosa huyu? Anahitaji nini? Kumbe anawezekana kuna kitu kingine kidogo humpi. Nenda kamuulize. Akafanya observation, kumbe ile kumfulia, kumpa hela, kumpa kila kitu, kuna kitu yeye anataka. Anasema mimi nataka angalau siku moja mimi na nipate dakika 10 tu niwe nakaa na yeye nazungumza, tunakaa mimi na yeye. Hilo halipati kabisa. Yeye anamfulia, anampikia, anamfanya kila kitu, lakini hawakai pamoja wakaongea. Akiongea kidogo anaona kama aibu fulani, anaona mimi nikae tu na huyu mwanamke nimsikilize nini. Kumbe yeye anahitaji kile. Wanawake ni watu wa ajabu, na ndio maana wengi tunaharibikiwa katika nyumba zetu. Kwa hiyo ni vizuri mume akamsoma vizuri mkewe, na ni vizuri mke akamsoma vizuri mumewe. Inawezekana unajitahidi saa nyingine kufanya mambo makubwa ambayo wanawake wengine wanayatamani, lakini huyo mkeo Anatamani vitu vidogo ambavyo wewe umfanyii. Anahitaji tu labda ukae naye uwe unamlisha chakula mara moja moja, iwe unamjali tu kwa kukaa at least kila weekend unatoka naye unaenda naye pahala fulani, mnafurahi hivyo tu, anakosa hivyo. Lakini mipesa unampa, nyumba unamjengea, biashara unamfungulia. Anahitaji tu neno zuri la kuambiwa kila siku kwamba nakupenda na kuhitaji. Kwa hiyo usije ukafikiria mali ndio kila kitu. Ukifikiria mali ndio kila kitu, kama hivi ambavyo aya zinazungumza, kuna sehemu lan yughniya anka maluk wala auladuk, kuna sehemu mali yako haitokufaa, kuna sehemu watoto wako hawatokufaa. Na pia ndani ya ndoa kuna department nyinginezo mali haifai. Unahitajika wewe wajibike, uwe fundi wa kuongea, uwe na huruma, uwe na haya, uwe na mtizamo wa mbele zaidi. Utapata kutengeza baadhi ya vitu ambavyo tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, mnadhani ni vidogo lakini vinaweza vika make difference kubwa. Wazungu wanasema little change can change a lot, yani mabadiliko madogo yanaweza yakaacha athari kubwa. A little change can change a lot. Ni vitu vidogo sana, na mimi nawaambia kutoka katika mimbari hii, katika darasa yetu hii, wale ambao wana struggle sana katika mambo yao ya ndoa, bado kuna nafasi ya kuchunguza vizuri ndoa yako inahitaji nini ili upate kurekebisha. Siku nyingine wewe wala huhitaji nguvu nyingi ya kurekebisha ndoa yako, labda unahitaji kila siku ya kwenda kulala, kabla hamjalala na mkeo, muwe mnapiga story kidogo, unamwambia mke wangu, ehe, leo umeshindaje? Una fikra gani kuhusu mustakbali wetu? Unadhani vipi? Nipe mawazo yako, unaonaje ninavyoishi na wewe? Je, kuna kipi kinakukera na kukwaza wapi? Yani ukampa tu fursa hiyo tu ya kuweza kujizungumza, ukatatua the whole life yako. Ama ukiona kwamba wanawake si watu wa kuambiwa lete mawazo yako, kazi yao ni kukaa jikoni tu, hapo ndipo utakapokuwa unatafuta dawa au mchawi aliyekuroga, lakini kumbe umejiroga wewe mwenyewe. Kwa hiyo money is not everything. Ni kweli ni muhimu, tunatafuta kila siku, tunafanya kazi tu, yote tunatafuta, lakini je, ni solution ya kila kitu? Sio solution ya kila kitu. Hata Allah anakuambia innal ladhina kafaru, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan harfu nafyi wa nasb wa istiqbal. Ulama lugha na fiqh na nahwu wanasema ikija hii lan, hakuna njia, there is no way utapata, ukishafungiwa milango. Lan tughni anhum amwalum, hawatofaidika, hawatotetewa, hawatotoshelezwa na mali zao na kitu chochote. Huwezi ukapata rehma ya Mungu eti kwa sababu unategemea mali yako, tena we ni kafir. Huwezi ukatizamwa kwa jicho la rehma, huwezi ukaokoka na moto, hawa mali wala watoto wakakuokoa na moto wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Jumaa Allah anasema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Hivi vitu vinatajwa kila pahali katika aya, mali na watoto. Na pia Mwenyezi Mungu atuambia amwalukum wa auladukum fitna, inna min amwalikum wa auladikum, ni fitna, watoto wake na mali, ndo hao familia zetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo humshughulisha sana mtu, ndo Allah akasema la tulhikum amwalukum wala auladukum, zisikupumbazeni zikakutoeni katika mstari, zikakushughulisheni mpaka mkaacha kumtaja Allah, mkaacha kumkumbuka Allah. Kwa maana kwamba mali na watoto zinashughulisha watu, wanakuwa wanaipa nafasi kubwa mali, kumbe inamfanya mtu awe anapata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila wakati akitahadharisha akisema, mal faqru akhsha alaikum inma akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya fatunafisuha kama tanafasuha wa tuhlikakum kama halakatum.
Mi siogopi kwamba mtakuwa mafukara, sikuogopeni ufukara, lakini ninachoogopa mali zikiwa nyingi zikafunguliwa, mkaanza kuzama katika mawimbi ya mali, mtaanza kupotea kama walivyopotea waliokuja kabla yenu. Mali zinampoteza mtu. Ndio maana ukiomba utajiri au nini, omba utajiri wenye kheri, omba mali iliyokuwa, omba kilichokuwa na kheri kwako, usiombe tu upate mali. Kuna rafiki yangu mmoja Burundi anasema, unaona mtu akiomba mali anafungua macho, yale macho anayatoa sana, ya Rab, mali mali mali. Sasa wanasema katika kumiminiwa zile mali mpaka zinamtoboa macho, anakuwa haoni tena. Ukishazipata unakuwa wewe ni mtu ambaye zinakufunga macho na kuwa a'mal basira. Hii ni mifano ya kuonesha kiasi gani kila watu ambao wakipata mali wanazidi kumkufuru Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwani nini problem na mali? Mali ni kitu kibaya? Kwani sio kitu kibaya, ni kitu kizuri ikiwa utakitumia vizuri, lakini ni kitu kibaya ikiwa kitakushughulisha ukamsahau Mola wako. Kwa hiyo ukimwamini Mola wako ukiwa na mali, hicho ni kitu kizuri, na sote tunaomba mazuri katika dunia. Ndio maana miongoni mwa dua best kuliko zote, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mola wetu tupe katika hii dunia mazuri na utupe akhira mazuri. Miongoni mwa mazuri hayo ni kupata mali yenye manufaa, ni kupata ilmu yenye manufaa, wake wazuri, afya, siha zote. Hakuna mtu anaomba ufukara kila wakati, hakuna. Lakini mali na ukafiri ifae nini? Mali na ufasiki ifae nini? Ni kama yule alosema akili nzuri na mtu kuwa mwerevu, lakini ni mtu asiamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, anaamini tu tabia na nature. Na ndio maana mmoja akasema katika washairi, anasema albaladatu ma'a alhuda khairun min aldhaka ma'a aldalala. Albaladatu ma'a alhuda khairun min aldhaka ma'a aldalala. Anasema ujinga pamoja na uongofu, yani kutokuwa mtu na elimu lakini umeongoka ni bora kuliko kuna akili nyingi lakini umepotea. Wapo watu wakizungumzwa namna walivyokuwa mahodari, lakini wahodari wao wote leo wanaabudu masanamu, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu mizimu, wanaabudu miti, wanaabudu nyoka, wanaabudu. Ifai nini ile keria yako yote uliokuwa nayo ya dhakaa? Ifai nini kile ilmu yako yote uliokuwa nayo pamoja na aina hii? Mtu anakufanyia tiba, operation inakuwa successful, lakini akitoka pale anaenda kuomba ng'ombe au mti au hata tupu ya wanadamu, na kwa eti ndo Mungu wake. Unakuwa unachanganyikiwa kuona vitu kama hivi. Dhakaa iliyokuwa imekuwa bari katika mambo, lakini dhalala. Sasa na mali unayo, neema ya watoto unao, lakini kafarta bi ilahi, kafarta billah, hujamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Itakufanya nini watoto wako na mali yako? Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi, ay min rahmatillahi shay'a, na kitu chochote. Wa ulaika, na watu hao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala hawatofaliwa na mali zao wala watoto wao, na zaidi hayo watakuwa ndio motoni. Wa ulaika hum waqudun nar. Waqud yani hatab, ni kuni za motoni, kama ilivyokuja katika Suratul Baqara, waquduha nnasu walhijara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuzungumzia hali za watu waliokufuru, ni kawaida yake Allah akizungumzia watu waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala azungumze kwa upande wa pili kuwazungumzia watu waliokufuru. Nyuma ya aya hizi ambao wamewazungumzia watu wenye kusema Rabbana, ewe Mola wetu, la tuzigh qulubana, usizipotoshe nyoyo zetu baada ya kutupa hidaya, baada idh hadaitana, wahab lana min ladunka rahma, tupe rehma kutoka kwako, tumiminie rehma zako tunazitaka ya Rab, innaka antal wahhab. Hawa ni watu wema. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Hawa zungumza watu wabaya, akizungumza hawa anazungumzia hawa. Innal ladhina kafaru, hakika waliomkufuru Mwenyezi Mungu, baadama bayyana hala almuslimina almu'minin bayyana hala alkafirina at-taghin, wale waliomkufuru sasa hali yao ni hii. Ikiwa hawa waliomwamini Allah hali yao ni hii, na makafiri hali yao itakuwa hii. Kwa hiyo wewe chagua katika makundi mawili haya, unataka uwe kundi la hawa au hawa. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar, na hao ni kuni za motoni. Kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayatina faakhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Kadabi ali fir'aun, kashani ali fir'aun, amrun daubun, ni jambo la kawaida, kama kawaida ya watu wa Firaun. Hawa wako motoni, bali itakuwa wao ndio kuni za moto. Hali yao ni kama hali ya watu wa Firaun. Kadabi ali Firaun, sha'nuhum kasha'ni ali Firaun, vile vile walivyokuwa jamaa zake Firaun, Firaun na watu wake. Ulama tafsiri wanatuambia imepigwa mfano hawa wanaozungumzwa hapa makafiri katika ummati Muhammad, wakapigiwa mfano na makafiri katika zama za Firaun, kwa sababu wale ndio watu waliokuwa karibu sana na wao kiwakati. Yani baada ya Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ambaye aliteremshiwa kitabu cha Taurat, akawa anaelezewa habari zao Mayahudi, Firauni namna alivyokuwa na mtu ambaye na visa vyote vilivyozungumziwa. Hizi habari ni za juzi tu kikompea na hawa walioondoka tukaja sisi. Hakuzungumzia watu wa Nuh wala hakuzungumziwa huko Idrisi au wa Shuaib, anazungumzia watu wa Firaun kwa sababu tuko karibu nao zaidi hapa. Kwa hiyo wale ambao sisi tunaweza tukapata nao mawaidha zaidi ni wale watu ambao baada ya wao immediately tumekuja sisi, na hawa ni watu wa Firaun, kwa sababu Nabii Musa, Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuja kama kutimiza na kuwa katika sheria ile ile ya Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na ndio maana katika Taurat hukumu nyingi zilikuwa zile zile ambazo Injili imekuja kuzirakiz na kuzithibitisha zaidi. Kwa hiyo ni zama hizo hizo ambazo sisi tulikuwa nao karibu zaidi kuliko watu wowote wengine. Kwa hiyo hawa makafiri wa leo ukikompea hali yao ni kama ile hali ya waliopita kabla yao, makafiri waliokuwa wakati wa zama za Firaun. Ndio Allah akasema kadabi ali firauna walladhina min qablihim kadhabu biayatina. Hao pia watu wa Firaun kama walivyokadhibisha walikadhibisha aya zetu. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawapatiliza, yani akawaadhibu kwa sababu ya madhambi yao ya kukana kwao aya zetu. Fa akhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu ni, Mwenyezi Mungu asema shadidun, ni mkali wa mateso, yani adhabu zake ni kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anayeweza kuzivumilia, hakuna mtu anayeweza kupambana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepiga mfano katika aya za nyuma huko tukasema kila mtu mwenye kupiga katika watu hawa, mtoto wa miaka 10, barobaro wa miaka 30, na mwanamme aliyekamilika na mwanamke, wote hawa atakapopiga pigo la mtoto si kama la huyu wa miaka 10, la huyu wa miaka 10 si kama yule barobaro aliofika umri wa miaka 40, nguvu zake. Na kwa hiyo ukisikia mtu anaeleza jambo, anaeleza lifahamu kwa yeye na hali yake ilivyo. Mtoto akikwambia baba, nimempiga jamaa kibao, mtoto mwenyewe wa miaka 7, alafu nakwambia nimempiga bao, Si sawa na yule atakayekuja na miaka 40 akwambia nimemtia kibao, kibao cha huyu na cha yule itakuwa sio sawa. Ni vitu viwili tofauti. Na Allah akisema yeye ni mkali wa adhabu, ifikirie ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wale malaika wake tu anamsifu Jibril, anasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin, Jibrili ni mwenye nguvu. Nguvu zake tumeelezwa namna umbile lake lilivyo. Mtume anasema lahu 600 janah, Jibrili ana mbawa 600, qad sadda al-ufuq. Ukimtizama huku uone mwisho wa mbawa huku, wala huku uone mwisho. Sasa nguvu za huyu Jibril na nguvu za binadamu na wapi? Na yeye ndio maana anakuja kugharikisha vijiji. Allah akitaka kugharikisha ardhi, basi anakuja Jibril. Anasema na namna anavyoigharikisha, anatia ubawa wake tu chini ya ardhi, anaiteka hivi, anaingoa, anapanda nayo, alafu anaiberua kama alivyowafanya kaumi Lut na watu wengine. Kwa hiyo ni nguvu sio za kawaida. Sasa hawa ni viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, inapokuwa unazungumzia nguvu za Allah, sasa ukizungumzia nguvu za Allah ifahamu sasa na adhabu yake. Kwa hiyo anapokuja Allah kukuambia wallahu shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa mateso, ni mkali wa adhabu, adhabu zake ni kali, kompea na nguvu zake. Aliyekuambia anaadhibu vikali, adhabu hiyo itakuwaje? Kwa hiyo kadabi ali Firauna, kama hali ya watu wa Firaun, kama ada yao, kadhabu biayatina, wamekadhibisha aya zetu. Hali yao hao alladhina kafaru ni kama hali ya hawa Firaun waliokadhibisha aya zetu, na Mwenyezi Mungu hakuwaacha, na kama walivyokuwa wale hawakuachwa na hawa hawatuachwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshawaleta mitume wake, kila kitu kikawekwa wazi na akawapa full instruction, namna hii mnatakiwa muishi, hiki mkiache, hili fanyeni, hili msifanye. Qualification za kuifikia pepo mmeambiwa, mkitaka kufika pahala fulani, 1, 2, 3 vinahitajika, na zote mmeviignore. Kwa hiyo msije kule mkalaumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, je, sikuwatuma mitume? Alam yatikum nadhir, katika Suratul Mulk. Kwani haya yote yanakufikeni na hakukuja mwonyaji akawaambia kwamba hii siku itafika? Kwani hamkuja mkaambiwa kwamba iko siku ya mwisho, siku ya Kiyama? Haya yote yatakuwa wazi. Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waja wake. Kwa kadabi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayatina fa akhadhahumullahu bidhunubihim. Kama hali kama kawaida ya watu waliopita kabla yao walikadhibisha aya zetu, Mwenyezi Mungu anasema akawapatiliza na kuwaadhibu kwa adhabu ya kuwa wamekataa aya zetu na kuzikana. Wallahu, na Mwenyezi Mungu shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu. Leo tufikie hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kesho tutaendelea na aya nyingine ambazo zinazungumzia hali ya watu hao makafiri, na tutapata kujua aya ya 12 inazungumzia nini kesho mapema kabisa. Kile ambacho tutakuwa nacho tutakiweka wazi katika tafsiri ya suratu Ali Imran. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.